Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bwana mshikaji wangu, ukiniangalia kichwani hapo nimewaka, nimependeza kweli kweli. Na hii ni kwa sababu nimetumia product za kutoka kwa MANFUL. Nitakwambia product gani na hao MANFUL wana product gani na product gani na wao ni wakina nani. Karibu sana katika ulimwengu. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kwa kwanza kila siku kupata notification ya habari kutoka kwangu. Nifiche kwenye Instagram natumia snashtz, Twitter ni snashtz underscore, usisahau TikTok nipo pia ni snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, unajua sisi Waswahili tuna tabia moja. Kuta mtu amenyoa ndevu ama amechonga kichwani ama amenyoa sehemu yoyote ile, afu and then vimetoka vipele pale, lawama zinaenda kwa kinyozi ama zinaenda kwenye kile kiwembe ambacho kimetumika kwa kusema kwamba hiki kiwembe bwana sio kizuri, hakinifai, ama yule kinyozi mkono wake mbaya. Hapana, wala sio kwamba kinyozi mkono wake mbaya ama hata kiwembe ni kibaya. Nitakwambia ni kwa sababu gani huwa inatokea hivyo. Hii ni darasa nimepewa na MANFUL baada ya kukutana nao, na ni kwa sababu MANFUL wao wana product nyingi sana, na moja kati ya product ambazo wako nazo ni mashine za kunyolea nywele. Of course wana product nyingi sana, kuna vitana, kuna mikasi, kuna mpaka apron za kunyolea, kuna mpaka mabakuli yale ya kumixia kama unataka kumixia black, kuna black zenyewe, kuna mafuta kwa ajili ya ndevu, wana vitu vingi sana MANFUL wako navyo. Lakini sasa leo mimi nataka nikwambie kuhusiana na mashine zao ambazo ni hair clipper. Hizi ni mashine za kunyolea nywele. Baada ya kukaa nao ndo akaniambia usije ukasema tu kwamba kiwembe kibaya ama mkono mbaya. Ndio maana sisi tukiuza mashine zetu ndani tunakuwekea mashine mbili, ndogo na kubwa. Kwamba hii kubwa ni kwa ajili ya kunyolea nywele za kichwani na hii ndogo ni kwa sababu tu ya kuchongea ama kunyolea hizo nywele ndogo ndogo kama ndevu. Sasa nikauliza kwa nini? Nikaambiwa, of course na mimi niko hapa nitakwambia kwa nini. Ila kitu kikubwa ambacho natakiwa kufahamu bwana, MANFUL nimekwambia ni kampuni ambayo wao wana product nyingi, na moja kati ya product ambazo wako nazo ni hizo mashine za kunyolea. Of course ukinunua kwenye box pale kwenye package yake ndani unakuta vitu vingi sana, unakuta namba za kunyolea, unakuta kuna baadhi ya vibrush, unakuta kuna chaji pamoja na base zake za kuchajia hizo mashine. Mashine za wireless ambazo unazichaji. Of course unaweza ukazichaji direct kwa kutumia waya wake ama ukaweka katika base, ile base ukaichomeka na waya, kwa hiyo ukiweka kwenye base pale ikawa inaendelea kujichaji. Najua kinyumbani nyumbani tukinunua tukimaliza kutumia tunarudisha kwenye box, lakini kwenye kikazi zaidi kwenye sehemu kama saluni ile base ni nzuri sana, ukaweka katika base moja kwa moja ikawa katika umeme. Kwa hiyo ukiwa unanyoa ukimaliza unarudisha katika base yake. Ni mashine ambayo zina betri ndani. Ile kubwa ina betri ya milliamp hour 2500 ambapo kuichaji unaichaji kwa masaa 3, unaitumia kwa masaa 4. Ile ndogo ina betri ya milliamp hour 1500, unaichaji kwa masaa 2, unatumia kwa masaa 3. Of course masaa 3, masaa 4 kwenye matumizi ni mengi sana. Kikazi kazi kisaluni unanyoa hata watu watano bado ikaendelea kuwa na chaji. Na ni mashine ambayo ukichukua ina muonekano tu wa mashine kama mashine ya kawaida, ila kikubwa ambacho kipo ni katika ile bodi yake. Ile bodi imetengenezwa kwenye material ya metal, na kile kiwembe na viwembe vyake ni viwembe ambavyo vimetengenezwa kwenye material ya metal, lakini ni stainless. Hayo ni material ambayo ni magumu sana. Na uzuri ni kwamba ukishika muonekano wake ni kama muonekano tu wa mashine zingine ambazo wewe umezizoea, na pembeni na power button kwa ajili ya kuturn off ama kuturn on. Na ukiangalia kwenye ile mashine kwa chini kuna display ndogo ambayo inaonyesha kiwango cha chaji ambacho kimebakia. Unajua muda mwingine ndio umeichaji lakini usifahamu kama chaji imebakia kiwango gani. Unamnyoa mtu katikati imezima. Kwa hiyo pale ambapo unaitumia unajua kabisa betri imebaki asilimia 80, asilimia 90, unajua okay, hapa mimi namaliza, hapa simalizi. Sasa kitu ambacho watu wengi wanashindwa kufahamu, kwa nini MANFUL wanakuwekea mashine mbili? Kwa sababu vile viwembe vina matumizi yake. Kiwembe cha kwenye mashine kubwa ndio maana imeitwa hair clipper. Ile ni kwa sababu ya kunyolea nywele za kichwani. Unajua nywele za kichwani na kwenye ndevu ni nywele za design mbili tofauti. Yaani kila nywele, kwa mfano nyusi, kope, nywele za sehemu zingine ni tofauti na nywele za kichwani. Yaani kila nywele ina utofauti wake. Kwa hiyo ikitokea umechukua ile hair clipper, mashine ya kunyolea nywele za kichwani ukanyoa katika ndevu, kuna asilimia kubwa sana wewe kutoka vipele, kwa sababu zile nywele ni laini sana. Ile kiwembe ni kiwembe ambacho kinanyoa nywele ngumu. Kwa hiyo utajikuta unajitoa mpaka mizizi ya kwenye ndevu zile nywele, sasa unazitoa mpaka mizizi yake. Kwa hiyo of course ukitoa mizizi inabakia shimo, shimo utaingia labda uchafu nini, lazima kutatengeneza hivyo vipele. Ama unakuta ile Nywele wakati inaota inaota kwa kujikunja, kwa hiyo inaingia ndani inatengeneza kipele. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kufahamu. Ndio maana MANFUL wanakuwekea hizo mashine mbili, kubwa na ndogo. Ile ndogo nyolea kwenye ndevu ama chongea, kwa sababu kwenye edge nywele pia zile zinakuwa ni nywele laini sana. Kwa hiyo kwenye kuchonga pale pata kiwembe ambacho ni laini sana material yake. Ndio maana MANFUL wamekuwekea hizo mashine mbili. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Uzuri ni kwamba zile mashine bwana MANFUL wanaziuza na zinapatikana East Africa, na ni product ya hapa hapa East Africa. Ikitokea umenunua, kuna spare imeharibika, kupata hiyo spare ni rahisi sana, kwa sababu MANFUL wao wenyewe wana provide hizo spare. So kama mashine nyingine, mashine ikitokea imeharibika hupati hiyo battery. Sasa wao battery wanazo hapa hapa, ukitaka sijui kitu gani pia wanacho hapa hapa. Kwa hiyo unaenda kununua spare, unachukua, unafungua, unabadilisha kwenye mashine yako. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Na nimekwambia MANFUL ana product nyingi sana. Moja kati ya product ambayo wapo nayo ni black. Unajua sikufahamu kwamba kuna black ya kupaka kwenye nywele za kichwani na kwenye ndevu. Ikitokea umechukua black ya kupaka nywele za kichwani umepaka katika ndevu bwana, of course ni mtiti. Ile ndevu haitaota vizuri. Ndio itaota, itakuwa na black, lakini utaiharibu ndevu zako. Sasa MANFUL wao wanao black, lakini sasa black yao uzuri unatumia kote kote, kama unataka kutumia kwenye ndevu ama kichwani, na ni black ambayo imetengenezwa vizuri sana. Mwanzo wakati nachukua ile black nikajiuliza, bana sasa hapa mbona hamna tena tube nyingine ya kumix? Unajua black lazima umix. Sasa uzuri ni kwamba ile black ya MANFUL kwenye ile pakti moja ndani kuna liquid za design mbili. Hata ukitoa utaona kuna maji ya kwanza yanatangulia na rangi nyingine, alafu inafuatia mengine yana rangi nyingine. Kwa hiyo una mix pale pale, liquid zote zimewekwa ndani ya pakti moja. Ni black ambayo ndio hii ambayo unaona imenipendezesha kichwani. Of course unaona nywele ilivyotulia, imetulia, iko poa kinoma noma. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. MANFUL ana vitu vingi sana. Kwenye equipment za saluni kuna kila kitu, sio mashine tu peke yake. Unataka apron, unataka mikasi, vitana, nini, kila kitu, na vinapatikana kwa bei rahisi sana. Nenda kwenye page ya Instagram sasa hivi, search at MANFUL, MANFUL M A N F U L, MANFUL, utakuta contact kila kitu, piga simu. Hapo mpaka hapo utakuwa umeelewa. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Mimi naitwa Snash. Asante.